Sisi kama wananchi hapa tulipata mashamba wakati wa around 2015 2016, kukakuwa na shida kidogo. Baada ya muda kidogo waheshimiwa wakakuja wakatuambia wameresolve after shida ya pande ile iliisha. Tukaambiwa sasa shamba pande hii imeachiwa KCB. Sasa tumeenda kwa bank, kila plot tulikuwa tunalipa 200,000. Tumelipa, tumelipa, tumelipa. Baada ya kumaliza kulipa, tukaenda sikukuu, tumepata developer mwingine ameingia, anamwaga mawe, amemwaga, amechimba mtaro kwa shamba yetu. Tunataka kuelezewa shida iko wapi.
Hamwezi ambia mwananchi alipe pesa na kesho yake mlete investor mwingine hapa. What are you trying to show? Nyinyi, you're the people that are causing chaos because this is a recipe of chaos. Nani ataangalia mali yake ianze kuchukuliwa? Amechukua loan, amelipa 200,000 na we uko hapa unang'ang'ania, unataka kupatia mwenyenye mwingine. Hatujui huyu ni nani na hatutaki kujua.
Walituambia hizo ploti ni zetu, tukalipa. Sasa tunashindwa kwa nini tena wanakuja kutuweka ndani ya mtu mwingine, watuambie watatupatia mahali ingine huko nyuma. Wananipatia nyuma na mimi niko hapa front line karibu na lami, na ile pesa nililipa wakuniambia nisilipe kama sitapata hiyo nini.
The bank has had all the grievances that has been raised by the residents and it's going to be looked after. Yeah. This land is subject to valuation. As you can see, it's a bank selling its assets. So it's subject to valuation. Yes, as per the law.